Hakina mtu maarufu zaidi ya chama chenyewe, zaidi ya chama. Tulikuwa na Mwalimu Nyerere hayupo, chama kinaendelea. Waliopo wenye moyo wao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Niwaombeni tarehe 29, pamoja na kutiki, twendeni tukatikise. Maana yake ni nini? Unatiki kwa rais, unatiki kwa mbunge, unatiki kwa diwani. Ukimaliza unatikisa kama zimejaa, na kama bado rudi nyumbani, nenda katafute kura zingine, tuendelee. Maana yake ni nini? Uchaguzi huu kuna watu fulani wanasema watu wasipige kura kwa sababu uchaguzi haupo. Sisi tunakwenda kupiga kura. Nimeambiwa kuna wapiga kura elfu zaidi ya 13 hapa.
Ndio.
Ili tuonekane tuko sawa sawa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya na kata, turning out ya wapiga kura isipungue watu 10,000. Kwa idadi ya wana CCM 6,000 mlioko hapa, kila mwana CCM akimshika mtu mmoja, tunakwenda kupiga kura 12,000 ndani ya kata ya Ipuli. Tunakwenda kuweka rekodi.
Piga makofi.
Na niseme, Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya, mimi natoa zawadi kwa kata itakayofanya turning out ya wapiga kura wakavuka 80%, nitatoa zawadi kata yoyote katika kata 29 za manispaa ya Tabora.
Ipuli tumechukua.
Narudia, katika kata 29, kata itakayofikisha 75% mpaka 80% ya kura, ninakwenda kutoa zawadi baada tu ya mchakato, na nitazileta mwenyewe. Wakati nasema asanteni, na huku natoa zawadi kwa kazi nzuri mliofanya.
Ipuli za kwetu hizo zawadi.
Safari hii niwaambieni, sisi Dar es Salaam tumeshamaliza uchaguzi na ushindi tumeshapata. Tunachokitafuta ni kishindo. Dar es Salaam majimbo 12 na kata 102 zote zinabaki CCM. Hatugawani na mtu, hatuwezi kuchanganya bundi kwenye kundi la njiwa, haipo.
Piga makofi na vigelegele.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuhakikishia Dar es Salaam tumesema safari hii kura za rais hatuhesabu moja moja, tutahesabu kwa chepe. Ni chepe la kwanza Samia, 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 CCM oye!
Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Oye!
Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu tunamjua. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu amejiheshimisha kwenye mioyo yetu kwa miaka minne aliyofanya kazi zake. Watu wa Tabora, nyinyi ni wanufaika wakubwa wa miradi mikubwa ya kimkakati iliyoanzishwa leo. Tayari reli kilomita 274 kutoka Makutupora mpaka hapa zinaendelea sasa hivi ni 9.78% zimefika, lakini reli hii itatoka hapa itaenda mpaka Isaka, kutoka Isaka itatoka ingine hapa kuelekea Kigoma. Maana yake ni nini? Unatoka Dar es Salaam unahesabu masaa yako 8 9, umefika Tabora. Siku moja nilikuwa namwambia mtu, na hata leo acha nitoe password mke wangu asikie. Unaweza kuoa mke mwingine taratibu polepole na wala watu wasisanuke. Ukaoa mke Dodoma, asubuhi unaamka kama vile unakwenda kuswali swala alfajiri, unajitia chomboni, saa 3 huko Dodoma, unamenya chaza, unakula vyepe, saa 10 unajitia kwenye chombo, saa 3 usiku huko nyumbani. Nilikuwa mihangaikoni, I love you so much baby, niko hapa.
Piga makofi kwa Mheshimiwa Mwenezi wa Dar es Salaam.
Kumbe Daktari Samia Suluhu Hassan amerahisisha haya mambo, yanakwenda, tunateleza kama bamia namna hii. CCM oye!
Oye!
Lakini jengine nyie mnafahamu kwenye suala la mikopo ya elimu ya juu, watu hawasemi mheshimiwa, ruzuku iliongezwa kwenye mikopo ya elimu ya juu, wanafunzi wapya 38,000 wanapata mikopo, wanaolipa ada kwa maana wazazi wamepata nafuu, wanafunzi nao wamepata nafuu kwa sababu fedha za kujikimu kama boom limetoka kutoka shilingi 8,500 kwenda shilingi 10,000. Lakini bado Daktari Samia ameona, ameondoa kitu kinaitwa retention fee. Hakuna gharama za ile riba ya mkopo, ulivyokopa ndivyo utakavyorejesha. CCM oyee!
Oye!
Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan?
Hakunaga.
Wote mnajua wakati wa ugonjwa wa COVID, Rais Samia alikopa, nchi yetu ilikopa fedha kwa ajili ya ununuzi wa sanitizer na barakoa. Daktari Samia akaona haiwezekani fedha zote tulipe mkopo kwa kununua sanitizer na barakoa, sio? Fedha zile zimewekezwa kwenye ujenzi wa madarasa. Madarasa mapya 23,000 yalijengwa Tanzania. Leo wote ni mashahidi, hakuna kitu kinaitwa second selection, hakuna kitu kinaitwa double session. Wanafunzi wanasubiriwa na madarasa, sio wanafunzi wanasubiri madarasa.
Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndio maana tunamchagua Daktari Samia Suluhu Hassan.